Toka mmekuja kuanza mafunzo, takwimu nilizo nazo takriban askari 156 wanafunzi wamefukuzwa jeshi. Narudia, wamefukuzwa jeshi. Na wamefukuzwa jeshi kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Wamefukuzwa jeshi kwa sababu ya kufanya mambo ambayo hayakubaliki ndani ya chuo cha jeshi la polisi. Kwa hiyo nawaelekeza mtambue sana kwamba Watanzania wanajua mko hapa na ni mategemeo yao kwamba mtarudi kwenda kuwasaidia kuhakikisha wanakuwa na utulivu, mnalinda mali zao pamoja na maisha yao ya kila siku. Lakini licha hapo, eleweni kwamba familia zenu wanawategemea sana. Na nimepata shida sana katika askari 150 na kitu waliofukuzwa, wazazi wao wamekuwa kila siku wananifuata, wengi wao wananifuata Dodoma, wanapiga simu wakiomba niwarudishe. Lakini askari wanafunzi, eleweni, ukishafukuzwa na bodi ya shule, IGP au CPF sina mamlaka tena ya kukurudisha, kwa sababu pale ndio wanakupima, pale ndio wanaona uwezo wako wa kuwatumikia Watanzania, pale ndio wanaona nidhamu yako iko kiasi gani kwa ajili ya kuhudumia Watanzania. Kwa hiyo wakishaona nidhamu yako ni hafifu, wakishaona wewe ni mvuta bangi, wakishaona wewe ni muhuni fulani, wakishaona wewe majibu yako ni ya hovyo hovyo na wanaenda kutumikia Watanzania, ni lazima tukuondoe. Awi? Na wala hatupo hapa kumwonea Mtanzania mwenzetu aliyekuja mafunzo haya, lakini lazima tu maintain nidhamu ndani ya jeshi la polisi. Lakini kumbukeni na muelewe kwamba mnapokuja hapa, hili ni jeshi la polisi ambalo kila kitu kinaongozwa na nidhamu, na wanaotutuma kufanya kazi hizi ni Watanzania, na tunakwenda kuwatumikia Watanzania. Kwa hiyo tukiona tabia yako haiendani na matakwa ya jeshi, ni lazima tukuondoe, kwa sababu kesho na kesho kutwa utatia aibu jeshi la polisi. Mmenipata vizuri wanafunzi? Mmenipata vizuri? Lakini nimeona ni vizuri mkajua huyu IGP, huyu CPF, Chief of Police Force ni nani? Anateuliwa na nani? Kwa sheria ipi? Kazi yake ni nini? Anasimamia kitu gani? Manake tunaamini ukishatoka hapa, haya mambo ya msingi lazima uyaelewe.